Tunafanya tukio la kumrejeshea mjane Antusa Duncan Kaaya jengo au ghala linaloonekana hapa mbele yetu, nyuma yetu, ambalo ni kitalu namba 187 Block C iliyopo Kibaha mjini. Jengo hili lilikuwa linashikiliwa na kutumiwa kwa shughuli za kupangisha na afisa maendeleo ya jamii kata ya Kibaha Bi Janeth Paulo. Uchunguzi wa TAKUKURU mkoa ulibaini kuwa wakati wa uhai wake Duncan Kaaya aliyekuwa mume wa mjane huyo aliwahi kukopa fedha katika taasisi za fedha na kushindwa kurejesha mkopo huo. Hivyo mnamo mwaka 2016 moja ya taasisi za fedha iliuza jengo hilo kwa afisa maendeleo jamii kata ya Kibaha kwa shilingi milioni 35. Hata hivyo, kutokana na changamoto za kisheria, afisa maendeleo Janet alishindwa kumilikishwa jengo hilo, hivyo akashtaki taasisi hiyo ya fedha iliyohusika katika kumuuzia jengo hilo. Pamoja na hayo, pamoja na kurejeshewa hizo fedha tangu mwaka 2017 hadi sasa, mama mjane huyo ambaye anaonekana mbele yenu hapa alifuatilia hilo jengo lakini hakuweza kupata. Ndipo alipokuja ofisini baada ya kufanya na mahojiano na huyu mama ambaye alikuwa amenunua, hatimaye alikiri kushikilia hilo jengo na siku kama hii ya leo ndo amekubali kurejesha, na ndio maana tuko hapa.
Ameendelea kushikilia jengo hili, ameendelea kufanyia biashara, ameendelea kupangisha na kulipisha kodi, kitu ambacho si sawasawa. Kwa hiyo tunalileta pia mbele yako ili uweze kulitolea maelekezo katika jamii ya watu wa Kiteto. Lakini mimi pia kama kamanda wa TAKUKURU mkoa sitaishia hapo, nitachukua hatua zaidi za kisheria dhidi ya afisa maendeleo ya jamii huyu anayedunisha wananchi wa Kiteto. Na
Ninaomba ufanye uchunguzi kujua kutoka tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2017 hadi leo ni pesa kiasi gani ilikuwa inapatikana kwenye jengo hili ambayo ilitakiwa ingie kwenye familia hii ili walipe deni, ambayo ninaamini sasa hivi haikulipwa kwa sababu hiyo pesa ina maana ipo. Sijajua kwa mwezi mnakodishana shilingi ngapi, kibanda kimoja shilingi ngapi wanakodi hapa mjini. Kwa hiyo naomba hii uifanyie uchunguzi muone ni kiasi gani cha fedha ambacho kwa miaka mitatu kinaonekana kilitakiwa kiende benki kulipa deni la marehemu ambacho hakijaenda kulipwa. Ikilipwa hicho, huenda hata madeni mengine yanayosemwa ya familia hii yakawa yamepungua kabisa.
Vibaya kabisa, isipokuwa na washauri na wamama wengine wajane ambao wanapita katika changamoto kama zangu, yani waende TAKUKURU. Sijatumia hata shilingi, nimeenda tu nikaeleza, wamefanya uchunguzi wao wenyewe. Kwa na imani kila atakayekimbilia pale atapata haki yake.
Uliathirika kwa kiwango gani toka uliponyang'anywa hili jengo?
Nimeathirika sana kwa sababu kwanza watoto wangu wako shule, nimeshindwa kuwalipia ada, yani sana kila nako, yani nimeshindwa hata kusema kwa kweli. Nimepata shida sana kwa habari ya hili.
Shabani Mohamed. Mgogoro huu kama umekwisha na mama amerudishiwa jengo lake, naona ni vizuri zaidi, sababu haki ya mtu bwana kupotea inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi nimefurahi pia mama kupata jengo lake.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi Sport Extra, Championi Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.